Yanga katika hatua ya 16 bora mwaka 1982 ndo ulikuwa mchezo wa kwanza Yanga kukutana na Al Ahly. Yanga wakaenda kupata kichapo cha magoli 5-0. Wakati mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga toka 1998 walipoingia hatua ya makundi ilichukua au imechukua miaka 25 bila kuingia katika hatua hiyo ya makundi, na sasa msimu wa 2023 Yanga wameingia katika hatua hiyo ya makundi, lakini kundi hilo ambalo Yanga wapo linahusisha timu zipatazo nne. Timu ambazo zimeingia ni National Al Ahly kutoka Misri, CR Belouizdad kutoka pale kwa maana ya Algeria, lakini Medeama kutoka Ghana na Yanga kutoka Tanzania. Sasa yote katika yote tunavuta historia ambayo Yanga ilishawahi kukutana na Al Ahly ya kutoka nchini Misri. Hii ni miongoni mwa timu ambazo zimekutana mara nyingi sana ukilinganisha na timu zingine. Unaweza ukasema Yanga ina bahati sana kukutana na Al Ahly katika michezo tofauti tofauti, hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo Yanga ikijipapatua huku na kule, lakini Yanga katika hatua ya 16 bora mwaka 1982 ndo ulikuwa mchezo wa kwanza Yanga kukutana na Al Ahly katika mchezo huo ambapo Yanga waliwafata Al Ahly nchini Misri, na huko ndiko ambako Yanga wakaenda kupata kichapo cha magoli 5-0. Mchezo tu ambao ulienda kuwakutanisha katika dimba la Cairo International. Kwa hiyo Yanga mchezo wa kwanza tu anakutana na National Al Ahly wakala kichapo cha goli 5-0, na huo ulikuwa mwaka 1982. Sasa na hiyo ilikuwa ni hatua ya 16 bora. Lakini mchezo ulipokuja sasa kuchezwa Tanzania, Yanga hawakukubali tena kupigwa mpaka nyumbani. Umepigwa ugenini alafu unapigwa na nyumbani. Wakasema hii haiwezekani na haikubaliki. Ingawaje hawakushinda, lakini wakatoa sare ya kufungana goli 1-1 kwa hapa Tanzania. Ikaja mashindano mengine ambayo ilikuwa ni hatua ya kwanza kwa maana ya first round, ambapo Yanga walikutana na National Ahly mwaka 1988. Yanga wakakutana kwa mara ya kwanza, Yanga wakiwa wenyeji katika dimba kwa maana dimba la Uhuru, wakiwa wenyeji waliwakaribisha Al Ahly kuweza kukipiga katika dimba la Uhuru kwa hapa Tanzania. Sasa mchezo huo uliisha kwa kuto kufungana kwa maana 0-0, nayo ilikuwa ni raundi ya kwanza ya CAF Champions League. Kwa hiyo Yanga nyumbani hawakufungana kabisa. Sasa safari ikawadia sasa ya kwenda nchini Misri. Yanga kwenda kukutana na dhahama nyingine tena. Ukiachana ile dhahama ya kula 5-0 kwa mara ya kwanza nakutana, safari nyingine ambapo walikuwa wameenda Yanga wakakutana na dhahama nyingine ambapo sasa walikula kichapo cha magoli 4-0. Hapo kidogo walikuwa wamepunguza idadi ugenini tofauti na ile ya mara kwanza ambao walikula 5-0. Sasa raundi hiyo wakala 4-0 katika uwanja wa Cairo, uwanja wa kimataifa wa Cairo. Yanga akarudi Tanzania wakiwa hawajui kingine cha kufanya zaidi ya kukumbuka kile kichapo ambacho wamekipata. Sasa yakaja ndo kipindi hicho sasa manake marejeano wakala kichapo cha 4-0. Sasa mashindano mengine, mashindano hayo hayo kwa maana ya CAF Champions League yalikuwa mwaka 2009. Ni mtavo ndefu sana kutoka mwaka 1988 mpaka 2009 ndo ambapo wakaja kukutana tena. Yanga kama kawaida wakaenda kuwa wageni mbele ya National Al Ahly kule Misri, wakakutana na kichapo kingine cha magoli 3-0. Walipokutana na kichapo cha goli 3-0, na hiyo ilikuwa ni second round, kwa maana raundi ya pili, wakala kichapo cha goli 3-0. Basi wakasema tukajiulize tena, turudi nyumbani Tanzania, labda tukajiulize tena maswali haya ambayo tumekutana nayo ya kupigwa goli 3-0. Walipofika katika dimba la Mkapa, wakati huo uwanja tayari umeshafunguliwa, Yanga wakakutana na kichapo cha goli 1-0 katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Yanga mpaka dakika hiyo ilikuwa haijawahi kuifunga National Al Ahly katika michezo hiyo ambayo yote nimeitaja. Sasa kutoka mwaka 2009 mpaka 2014 ndipo Yanga tena wakaenda kukutana na National Al Ahly, na kukutana huko Yanga wakawa wenyeji katika dimba la Mkapa. Hapa ndipo ambapo unaweza ukawa unakumbuka goli ambalo lilifungwa na Nadir Haroub Cannavaro. Wakati unakumbuka kuhusiana na goli lililofungwa na Nadir Haroub Cannavaro kwa kichwa safi kabisa, nikukumbushe kuhusiana na wachezaji ambao walihusika katika mchezo huo. Angalau kwa ufupi tu, kikosi cha kwanza miongoni mwa watu ambao walihusika ni Munishi Dida, utakuwa unakumbuka Dida, utakuwa unakumbuka Saidi Banuzi, utakuwa unamkumbuka Didier Kavumbagu, utakuwa unakumbuka kuhusiana na Hamis Kiza Diego, Emmanuel Okwi, Frank Domayo, Mbuyu Twite. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Simon Happy God Msuva, utakuwa unakumbuka kuhusiana na Yondani, Kevin Yondani, utakuwa unakumbuka kuhusiana na Gula Joshua. Kama sijasahau tena hapo kuna baadhi ya wachezaji ambao walihusika moja kwa moja. Hao ni kikosi cha kwanza, lakini pia bila kumsahau Niyonzima miongoni mwa wachezaji ambao walihusika katika mchezo huo, na mwisho siku wakafunga National Al Ahly goli 1-0 katika dimba la Mkapa, na Yanga ikawa safari sasa ya kuwafata sasa Waarabu kwao katika mchezo wa marejeano ambao sasa Yanga wakawa wanawafata kwa maana ya National Ahly uko kwao mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1 hapa nyumbani Tanzania. Sasa huko na kipindi hicho mashindano hiyo ilikuwa ni CAF Champions League, lakini ilikuwa ni raundi ya kwanza kwa maana first round. Kule walivyoenda nao wakapata kichapo cha goli 1-0. Sasa ikabidi watu waende kwenye mikwaju ya penalty, ndipo ambapo mikwaju ya penalty ikaitoa Yanga kwenye mikwaju hiyo, licha ya kwamba Dida alijitahidi sana, Deogratius Munishi kwa maana ya Dida alijitahidi sana kupangua michomo hiyo, lakini haikuwa bahati. Saidi Banuzi penalty zikampalia, penalty muhimu sana zikampalia, pamoja na Mbuyu Twite, kama sijakosea, Mbuyu Twite naye alipiga penalty katika mashindano yale, hakuweza kuzamisha mpira kimiani, na mwisho siku Yanga itabidi watolewe sasa kwenye raundi ya kwanza. Sasa ikaendelea hiyo mpaka mashindano mengine sasa mpaka mwaka 2016 ambapo pia ilikuwa ni CAF Champions League ambapo sasa Yanga wakakutana pia na National Al Ahly. Yanga pia wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakawakaribisha Yanga wakaibuka na ushindi wa goli 1. Yanga wakatoka suluhu ya kufungana ya 1-1 wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa. Kwa hapa Tanzania, Yanga wakakutana National Al Ahly wakatoka kwa kufungana 1-1. Ilikuwa mwaka 2016. 2016 goli 1-1 hapa Tanzania, na hii ilikuwa ni hatua ya pili kwa maana second round, ambapo Yanga wakalazimisha sare ya 1-1 na wageni wao ambao walikuwa ni Al Ahly. Sasa itabidi Yanga wasafiri kuelekea kule Misri ambako Yanga pia wakaenda kula kichapo cha goli 2-1. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi tu ni kwamba Yanga hawajawahi kutoka salama pale Misri katika michezo yote ambapo wameenda kucheza mechi ugenini, Yanga walikula vichapo. Hakuna suluhu yoyote iliyoweza kupatikana pale Misri zaidi ya suluhu ambazo zitokana na hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasema uwanja wa Cairo kwa Yanga haujawapa usalama zaidi pale wanapokutana na National Al Ahly. Sasa huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa. Yanga hawajawahi kukutana na National Al Ahly katika raundi kama hii kubwa, kwa maana raundi ya makundi, na ndo mara kwanza wanakutana. Na nini ambacho kitatokea katika dimba la Mkapa? Story nimekuwekea hapo ya historia ya Yanga toka mwaka 1982 ambapo walikutana, lakini mkono ndo ambao ulihusika kwa mara ya kwanza, Yanga wakila kichapo cha mkono wakiwafuata National Al Ahly nyumbani kwao. Mara zote Yanga wakienda kule mkono 4, 3, 2, 1, yote hayo yametokea. Yanga ameshinda hapa kwa goli 1. Sasa tunasubiri katika mchezo utakaochezwa hapo baadaye utakuwaje, na raundi itakaofuata pia itakuwaje, ndiyo ambayo tutasubiri nani atatengeneza historia mpya. Hiyo nao ni historia ambayo tunaisubiri kwa hamu sana kuweza kuona ni nini ambacho kinaweza kutokea katika dakika 90 za mchezo huo. Na kama ambavyo nimesema kwamba Yanga ishawahi kushinda mchezo mmoja tu nao ambao ulichezwa mwaka 2014, mfungaji akiwa ni Nadir Haroub Cannavaro ambaye alikuwa ni beki wa Yanga, kaenda akajitwisha ndonga la maana, na ndo hapo shughuli ikawa imeisha. Yanga kaibuka na ushindi, wakafuata kule wakakutana na kichapo cha goli 1, kaingia kwenye matuta. Kaja mashindano mengine ambapo wakatoka suluhu hapa nyumbani, kule wakafungwa goli 2-1. Sasa ni mchezo huu ambao unahusisha wakati Yanga iko katika uwezo mzuri na Yanga ikijiona kama ina nafasi kubwa kufanya vizuri kwa sababu walimfunga Simba goli 5, lakini Simba alitoka kusuluhu kwa kufungana goli 2-2 hapa, kwa maana goli 4 zilihusika na kufungana goli 1-1 ugenini, kwa maana goli 2 zilihusika kati ya hizo timu. Kwa hiyo Yanga pengine najiona ni wako bora sana kuliko kipindi chochote ambacho waliingia katika mashindano haya, na pengine huenda wakafanya vizuri, lakini historia zote zinaweza kutengenezwa. Kama ni Yanga watashinda, basi watakuwa wameongeza idadi ya michezo ambayo wameshinda, ukiachana na mchezo mmoja wa mara kwanza. Kama watafungwa, basi Al Ahly basi watakuwa wanaongeza kwa maana rekodi ya idadi ya mechi ambazo wameshinda wakiwa ugenini dhidi ya Yanga. Hiyo ndio story fupi ambayo nataka nikupe, na nikushukuru sana ambayo umeendelea kuifuatilia Valley of Sports ambayo imekupa sasa details na kufahamu baadhi ya michezo na matukio ambayo Yanga walishawahi kukutana na timu kutoka pale Misri kwa maana ya Al Ahly. Walikutana michezo mingapi? Nimekuambia michezo 10. Yanga wakishinda mchezo mmoja tu, National Al Ahly wenyewe wakishinda michezo kwa maana ya 6, wakisuluhu michezo mitatu. Lakini Yanga walishawahi kukutana na dhahama ya goli 5 ikashuka 4, 3, 2, 1. Sasa nini ambacho kitatokea? Nikushukuru sana wewe ambaye unafuatilia Valley of Sports. Kama huja subscribe basi subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana, naendelea kuwa nasi, lakini pia kulike na kucomment pia ni jambo zuri ya kuwa karibu na kwa maana ya channel hii Ambayo inakupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mzuri wakati wote.